Binafsi. Kama ambavyo nimekuwa nikisema mara nyingi, bila Mzee Mkapa huenda mimi nisingekuwa hapa nilipo. Itoshe tu kusema Mzee Mkapa ni shujaa wangu na ni mtu muhimu sana katika historia ya maisha yangu. Hata nilipopatwa na shida ama kupambana na changamoto mbalimbali, Mzee Mkapa hakuniacha. Hakuniacha kamwe, hakutaka nianguke. Alinilea kama mtoto wake. Saa nyingine machozi huwa yanakuja, lakini hata Mkapa Kikwete nilimuona analia siku ile, kwa hiyo msinishangae mimi. Na Kikwete ni kanari, lakini naye aliyatoa machozi, kwa hiyo msinishangae shangae sana. Unajua kifo saa nyingine huwezi ukakivumilia. Lakini niseme kweli, Mzee Mkapa alinilea kama mtoto wake, na anasema kweli wakati wote alikuwa akinionyesha upendo mkubwa sana. Hivyo basi kuondoka kwake ni pigo kubwa kwangu, kwa vile nimempoteza mtu muhimu sana katika maisha yangu. Kusema kweli, nilikuwa nimemzoea sana Mzee Mkapa, na naamini kila Mtanzania alikuwa akifurahi na kujisikia faraja sana kila alipokuwa akimuona Mzee Mkapa pamoja na marais wenzake wastaafu, Mzee Mwinyi na Mzee Kikwete. Walikuwa ni kama mapacha. Leo hapa Mkapa hayupo. Nimesikitika kuwaona wamebaki wawili tu. Hii inaumiza sana, inaumiza sana. Mtakumbuka katika siku za hivi karibuni tumeona viongozi hawa watatu wakiwa pamoja kwenye uzinduzi wa kitabu cha historia ya Mzee Mkapa. Walikuwa pamoja pia kwenye uzinduzi wa awamu ya tatu ya TASAF. Wakati wa kuweka jiwe la msingi Ikulu Chamwino pia walikuwepo pamoja. Kwenye kuhitimisha bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walikuwa pamoja. Na mara ya mwisho kabisa tuliwaona wakiwa pamoja kwenye mkutano mkuu wa CCM tarehe 11 Julai 2020. Kwa hakika ilikuwa ikipendeza sana na kufurahisha sana. Lakini sasa hatutawaona tena wakiwa watatu. Mzee Mkapa hatunaye tena. Binafsi nilipata fursa ya kuongea na Mzee Mkapa kwa njia ya simu akiwa hospitalini saa chache tu kabla hajafariki. Nakumbuka wakati nikiongea naye aliniambia, "John, usiwe na wasiwasi, naendelea vizuri." Sikujua kwamba maneno yale yalikuwa ya kuniaga. Namshukuru Mungu kwa zawadi ya Mzee Mkapa. Kazi ameikamilisha. Waheshimiwa viongozi Na ndugu waombolezaji wenzangu, wakati nikielekea kuhitimisha hotuba yangu, naomba mniruhusu ninukuu maneno ya mmoja wa waandishi maarufu wa vitabu duniani, ndugu Robin Sharma, ambaye aliwahi kusema, "When you were born, you cried while the world rejoiced. Live your life in such a way that when you die, the world cries while you rejoice." Mwisho wa kunukuu. Kwa Kiswahili, Bwana Sharma anamaanisha kwamba wakati tunazaliwa huwa tunalia wakati watu waliotuzunguka wakifurahi. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi vizuri ili siku tukifariki sisi tufurahi wakati dunia na watu wengine wanaotuzunguka au kutufahamu watu.